Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fi al-barri wal bahr, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ard, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na leo hii ikiwa tuko chungu cha saba. Nikisema chungu cha saba ni wengine pengine wako na siku ambazo ni tofauti, lakini kwa mujibu wa taarifa za qadhi ni siku ya saba, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa Qur'an, mwezi wa maghfira, mwezi wa tilawati al-Qur'an, mwezi wa baadhi ulama wauita mwezi wa madrasa ya 30 yawman, siku 30 watu wako kwenye training, wako kwenye seminar. Na katika mambo ambayo tukumbushana wakati wa dhuhuri, ila baada dhuhur, kutoka siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis, siku nne kwa wiki baada dhuhur, tunazungumzia maqasid ya Surat Al-Kahf. Yani katika sunna muakkada, kila Jumaa ni sunna kusoma Surat Al-Kahf. Kuna hikma gani? Kuna mazingatio gani? Kuna mambo gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza katika sura hii? Ndio nikaona kwamba tuendelee na maqasid ya Suratul Kahf. Hatuwezi kuitafsiri kwa sababu itachukua miaka tuitafsiri, lakini tutazungumzia makusudio, objectives. Na katika makusudio haya ya kisheria kuna kitu wanakiita maqasid ash-sharia, higher objectives of Islamic law. Imam Shatibi akituelezea kuhusu maqasid ash-sharia, makusudio ya sheria, dharuriyati al-khams, zile dharura tano ambazo zimezungumzwa katika maqasid, akasema huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih ad-din wa dunya, ni jambo la wajib la lazima katika kusimamisha maslaha ya dini na dunia. Ndio maana tukaona kuna umuhimu kuzungumza makusudio ya hizi sura, yanaingiliana na yale makusudio ya sheria ambayo la budda minhu. Na miongoni mwa maqasid ash-sharia ni kwamba sheria imekuja kuhifadhi dini, hifdhu ya dini. Zungu unasema protection of religion. Uislamu umekuja ku protect hii religion. Takuja siku nyingine tugusie hii hifdhi ala din inakuwa vipi, bitaalimihi wa taallumihi wa da'watu ilayhi. Hizi zote zinaambatana na hifdhu ad-din katika maqasid. Ama siku ya asubuhi tunazungumzia maqasid ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukiyapunguza tutazungumzia maqasid vile vile ya surat As-Sajda, Hamim, tanzilul kitabi la raiba fi. Sura hii ni sunna kusomwa fajiri ya kila Ijumaa. Kwa hivyo inaambatana na sisi na mienendo yetu na mambo ambayo yatuhusu sisi. Ndio nikaona Kuna dharura sisi Waislamu tukiona kitu kimewekwa katika muadhaba ya kuendelea, basi ujue kuna umuhimu wake. Kwa hivyo hatuchukui muda mrefu, huwa mara nyingi baada dhuhur tunachukua dakika 15 mpaka 20, kwa sababu mara nyingi wanafunzi wanakuwa hapa na pia tukiwa sisi watu wazima, kila mmoja wetu ana mashughuli tofauti. Mimi nimetoka kazini na nikimaliza narudi ofisini. Kwa hivyo muda wetu ni mchache, lakini hakuna budi tujifundishe hii dini na hakuna budi tusome dini duna al-istithna. Hakuna mtu akasema mimi maustadhi watatuambia. Wallahi utaulizwa. Na mimi wallahi, Allahumma fashhad kad ballaght, shuhudieni mimi natoa ujumbe. Sije mtu yaumul qiyama akasema hatukufundishwa. La, mimi nafundisha kisha tatawuan, kwa kujitolea, wala la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sio kwamba ustadhi anketi pale na bahsha, lakini ni wajibu ya kila Muislamu kusoma. Hata ukawa wewe ni medical doctor, ukawa engineer, mrushaji ndege, hakuna istithna. Wafanya kazi county, wafanya kwa serikali, wewe ni wajibu uisome dini. Wallahi, jambo la kushangaza uletwe katika ulimwengu na uwe ufahamu masail ya dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ambayo ni katika hadithi za kwanza kwanza katika milango ya hadithi, akaja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya mtu, akakaa naye akajadiliana, akatoa maamrisho na kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam dini. Alipomaliza akawauliza masahaba, atadruna man hadha, mwamjua huyu aliyekuwa hapa? Akasema hatumjui. Akasema hadha Jibrilu, akasema huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisha amra dinikum. To that extent. Kwa hivyo hakuna istithna mtu aseme ya kwamba la, hii mambo haya ni usu. Masuala ya dini ni masala mazito, hatuwezi tukasomesha kila kitu. Ndio tukasema Ramadhani hii focus yetu ni kuhusu maqasid, makusudio. Na alhamdulillah pia ni musajjala darsa za asubuhi na vile vile darsa za dhuhuri utazipata katika mauqi ya YouTube. Tutazungumza na Mbarak Ashe na wewe katika zile maqati, katika zile videos na vile vile kuna audio. Kwa hiyo tuendelea na maksad ya Suratul Kahf. Kama tujuavyo, Suratul Kahf min as-suwar al-makkiyya, ni katika sura ambazo zimeteremshwa Makka, Surat Al-Kahf. Na tunajua Makka, wale ambao washaenda Makka na mambo waliyofanya watu wa Makka katika tarikh na katika Siratul Nabawiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka, tumnasibisha sana na Madina, lakini alizaliwa Makka na watu wa Makka wakamfukuza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomfukuza Mtume akapokelewa na Muhajirin kule Madina, kwa sababu watu wa Madina kwa kukuzwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa ni watu wenye rahma, wenye karama, alkaram, watu lutafa. Hata kwa wale waliokwenda Madina hapa tukiwauliza, kila mmoja atakwambia Madina, kwa sababu yani wana tabia ambayo haipatikani. Hakupatikani wengine ambao wana ujuhala, lakini wengi wao katika watu wa khair ndio Kuna kaul mashhur ya Imam Malik. Imam Malik ni katika maimam akiitwa Imam Darul Hijra, na alipokuwa kule Madina imepokelewa ya kwamba alikuwa akitembea mji wa Madina bila ya viatu, kila akionekana hana viatu. Watu wakamuuliza, vipi watembea Madina hali ya kuwa hukuvaa viatu? Akasema yuachelea akitembea Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekanyaga na yeye akakanyaga na viatu, katika hali ya juu kama hiyo. Na imamu huyu Imam Darul Hijra ni katika maimamu wakubwa sana, na yeye ametangamana sana na wale watoto wa masahaba, na katika sources of Islamic law, zile ahkam za kisheria, kwa sababu kila imam alikuwa na manhaji yake, Quran, Sunna, ijma' na nini na qiyas. Kwa hivyo katika hizi sharai walikuwa ndio Imam Malik akitumia, lakini kuna nyingine wamekhtalifiana katika zile tashri', yani takriban sita katika zile walizokhtalifiana. Imam Malik alikuwa na mashhur katika kauli moja ambayo ni maarufu ikiitwa al-amal ahlul Madina. Yeye ndio akiitumia katika zile ahkam za kisheria ya kwamba ikiwa kumetokea jambo, jambo la kwanza anaangalia Qur'an, ikikosekana katika Qur'an anakuja sunna, yani mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikikosekana katika sunna anakuja katika na hadithi. Sunna ndio hadithi. Tushasema Qur'an, tushasema sunna, ya tatu ni nini? Qiyas ama ijma' ndio ya mwanzo. Ijma' ulama. Kwa hivyo ulama ndio wanakuja mwanzo, kisha hawa maulama katika njia ya kuleta hukumu ya kisheria kupitia Qur'an iingie sunna, wanazuoni wakawa ndio wako na rational ijtihad, ule mfumo process ndio inaitwa qiyas. Mfumo ule unatumika katika istikhraj na istinbat ahkam ash-shar'iyya. Tuelewana hapo eh? Poleni, tumeingia katika somo la usuli, hili ni gumu kidogo, lakini itakuwa wakati wa tukizungumzia hii inakuwa wepesi. Kwa hivyo hizi ni ahkam shar'iyya nne zilizokuja, na istidlal ya aya ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha, Qur'an, wa atii'u ar-rasul, hadith au ahkam alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, ina nani hawa? Ulama. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kutakuwa na munazaa, conflict, farudduhu ila man, si kwa wanasiasa, farudduhu ila Allahi war rasul. Kwa hivyo hii process ya rudduhu ndio ni qiyas. Kwa hivyo istikhraj al-ahkam za usul zimetoka katika Qur'an. Kuna watu wanajitokeza tena baada ya talabat al-ilm, watu wale ambao wanasoma na kutoa durus na duat, wengine tushawahi kujadiliana, wasema haya mambo haya hakuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mtihani. Tena wakati mwingine waweza kumpata mtu yuwa kujadili na mlango wa madrasa haja uonapo, Ndio asubuhi nilikuwa natoa mfano asubuhi, mfano haji, mfano hapa ndani ya msikiti tuna madaktari sasa na tuna mainjinia. Umeona pale kama Sheikh Salim yule ni injinia. Yaani Sheikh Salim injinia haimaanishi kwamba lazima, yani Sheikh Dumila hapa ni injinia, lakini haimaanishi yani injinia mpaka uwe usomea ile injinia, lakini inaweza ukawa kwenye real estate una ilmu nayo, kwa sababu ya muwadhaba ile mtu anakuwa ni mutamakin katika mambo haya. Ndio asubuhi nikasema tuna madaktari sisi mutakhassisina fil jaraha. Jaraha ni operation. Ukienda hapa Coast General au hizi hospitali nyingine. Kwa hivyo mtu akipata matatizo, jambo la kwanza atamfuata daktari, mimi ni makosa gani? Ataelezewa. Na wewe huna haja kumuuliza una takhasusi, umesomea wapi? Wewe amsikilize yukuandikia nini, nakwambia wewe una matatizo haya. Ituelewana? Na aweza akakufanya vipimo ukatoka vitu vingine. Watu washindani wengine wakafanya jidali. Haiwezekani, sitotumia dawa. Lakini mara nyingi mtu akiambiwa maneno yale yuwasikiliza kisha yuwafuata. Lakini tuna mtihani katika watu wa kusoma dini. Kila mmoja sasa ametoka ni sheikh. Kiulizwa, umesoma wapi? Nani? Yule ametoa hivi, kile kimesema hivi, mwingine ingia haramisha kila kitu. Na wakati mwingine tupata shida sana. Kuna yani kama mfano mdogo naotoa, afwan, masala ya muamalat. Poleni, mimi nazungumza vitu hivi ni usuli, wakati mwingine vyanichukiza. Masala ya muamalat au fiqh al-muamalat, yani laws of transactions, commercial laws. Najua kuna Muhammad sijui yupo hapa, hayupo. Alikuwa anasema tugusie mambo ya muamalat. Yeye ni muhandis, yani engineer. Utapata masala ya muamalat, subhanallah, mimi sikuweza kuyafahamu isipokuwa nilipokuwa naandika research. Yani ilikuwa niona kitu hivi hivi, nikapata kutub, vitabu vya zamani kwa lugha ya Kiarabu vya kina yani Ibn Qudama, kina Imam Shafi'i, kina Abu Hanifa, ashab Abu Hanifa, madhhabu ya Abu Hanifa yakiongozwa na Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf al-Ansari. Hawa walikuwa wamebobea katika muamalat, katika fuqaha wote wenzetu wa kutoka bara la India wamebobea sana katika fiqh al-muamalat au fiqh al-Islam. Yote ni kwa nini? Kwa sababu Imam Abu Hanifa yeye mwenyewe alikuwa ni mwanabiashara, tajir, alikuwa ni mwanabiashara. Kwa hivyo ndio utapata fiqh ya muamalat ina upana zaidi kwa sababu ya ile fikra aliyokuwa nayo Imam Abu Hanifa na wale wanafunzi wake walifanya tadwin ya ile madhhab. Tadwin ni kwamba ndio waliandika vitabu katika madhhab ya Imam Abu Hanifa. Kwa hivyo jambo ambalo linajitokeza, tupata watu na humu msikitini wakati mwingine tunakutana, daktari, hii mambo ya hizi banki za Kiislamu hizi vipi? Zile bwana hakuna. Namwambia haina shida. La, zile bwana zina riba. Lakini watu washindana. Kivipi? Ukiangalia wao wakuchaji zaidi kuliko zile banki ambazo si za Kiislamu, interest yake. Nikamwambia, nawauliza, je, zile banki za Kiislamu hukutajia riba? La, hawataji riba, lakini ni hiyo hiyo. Kivipi? Sasa utakuta kuna mitihani mikubwa, yote ni adam al-ilm. Banki za Kiislamu, fiqh al-muamalat, it's about process, si end results. Tuangalia natija gani au process gani? Mfano ambao ni haji huwa nautoa mara nyingi katika advisory boards hizi za bank muamalat ambazo niko kadha na advice katika mambo mengi na international pia. Huwa nasema na huwa inatolewa mifano, kuku huyu Sheikh, nikuletee kuku wawili hapa, huyu nikwambie kuku huyu Baraka pauza kuku yeye, kuletee kuku huyu Barak amemchinja Kiislamu, na huyu mwingine aseme huyu niliyomchinja mwenyewe namuuza shilingi 500, lakini huyu amefariki, nafikiri kumetokea matatizo pale akafariki, huyu nitakuuzia tu wewe yani shilingi 200 ili tumalizane. Mbaraka, wewe utachukua kuku gani? Kwa nini usichukue wa 200 rahisi? Kwa nini uchukue kuku wa shilingi 500? Na halal kwamba amefanywa nini? Amechinjwa Kiislamu. Huu ndio Uislamu na asli ya fiqh al-muamalat. It's about a process. Ndio maana katika bunuk au masarif al-islamiyya au masrafat al-islamiyya ni kwamba bases zake zimejengwa na kutokuwa na uncertainty. Al-gharar. Gharar ni kitu kibaya sana katika muamalat. Tutakuja zungumzia wakati mwingine, sio wakati wake, lakini nikitoa mfano wa gharar ambao ni uncertainty, na hii ni katika sehemu kubwa hizi bank ambazo si za Kiislamu hazina hivi. Mfano, banki ikwambie tunakuuzia kitu, kiuliza kiko wapi, nasema si lazima ukione, si tuelewana? Sasa hapo kunaingia ghara, sababu wewe uziwa kitu ambacho ukijui. Ndio maana mfumo wa Kiislamu unakwambia wewe wataka nini? Nataka nyumba ya vyumba vingapi? Vyumba vitatu. Kwa hivyo nataka loan. Kwamba la, hatuna loan, sisi tutakuuzia nyumba. Wanakuuzia vipi? Wanaenda nunua nyumba kwa shilingi 1000, nasema mfano, kisha wakwambia wewe tutakuuzia nyumba kwa shilingi 1200. Ni riba hiyo ustadhi? Ni riba. Ulizeni maswali hapo baadaye, mkiniuliza nitasema sitowajibu. Nauliza, kuna mtu yote ana shaka katika hilo? Hivi ndio banki za Kiislamu. Na jambo lingine zuri la banki ya Kiislamu huwezi kupata katika bunuki zingine ni kwamba banki ya Kiislamu huwa ina sheria board. Sheria board inaitwa Ar-Raqaba Ash-Shar'iyya. Sheria board ile inaangalia, je, mambo mnayoyafanya yanaambatana na sheria au la. Hapo kuna matatizo ya banki ustadhi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusizungumze mala na'lam, tuwahadharini sana kuzungumza maneno tusiyojua au ilmun ambayo hatuijui, ambao Waislamu wengi kila mmoja ankuwa mufti kama madaktari. Mbona sisi kila mmoja hapa akiwa na matatizo aseme una matatizo ya mguu, nitakutibu mimi, utakubali? Kwa sababu si daktari. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni matatizo kwa jamii. Ndio maana tukasema tutazungumzia maqasid katika ulum muhimu sana katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo tupata tualij katika hii Suratul Kahfi yale maqasid yanatibu arba'at anwa'i raisiya min alfitan, yanatibu mambo manne muhimu sana miongoni mwa fitina. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna wakati mwingine huwa ni mbaya, afadhali mtu akuue. Wakati wetu shaisha, lakini namalizia hapo ya kwamba hii Suratul Kahfi katika maqasid inatibu Maradhi ya fitna makubwa manne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kesho ikiwa siku ya Alhamis kuanza kuzungumza yale maradhi ya fitna makubwa ambayo yatupitie katika maisha yetu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe wenye kusikiza mema kuyafuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa minkum.